Ambaye yupo katika taifa la Uganda, yuko Dar, amenionyesha kipimo chake, sijamjibu lolote kwa sababu naamini sasa tunakwenda kulimaliza tatizo lile, kwa sababu mstari ule kila kipimo anachopima unashindwa kuwa mwekundu, unachambuka na unaendelea kuondoka kwenye wekundu kuja kwenye weusi, lakini hausimami kama mstari. Maana yake dawa iliyokuwa ndani ya kipimo inashindwa kuwa na taarifa madhubuti ya damu ya muhusika. Maana yake damu sasa inaendelea kuwa imara na kurudi katika uasili wake, na kila kitu kitakwenda vizuri. Tutakapotoa ripoti takribani tukifikisha watu 600 wajuzi, sio tulipoanza. Hii ni utaratibu mpya ambao utatufanya tuikamate SADC na tuivutie Afrika kuja kuzungumza nasi ili tuweze kuzalisha kwa wingi na tuweze kuisaidia taifa letu. Ni lazima tuandae utaratibu utaoushawishi dunia au nchi zingine. Tulivyo sisi sio alivyo wa Kenya, tulivyo sisi sio alivyo watu wa Msumbiji, tulivyo sisi sio watu walivyo watu wa Botswana. Tunatofautiana, wengine wanachokipata wanakichukua kwa niaba ya taifa lao, ni tofauti na sisi. Sisi nani kasema akiwa ni fulani wanalipotezea kwa sababu yeye hanufaiki. Ndio maana tuko hapa leo, tokea miaka kadhaa ya uhuru hadi leo hapa tulipo ni siasa na uchague ya kusema. Ukionekana umuungi mkono Y, inaonekana ngumu zaidi kuwa wewe ni B, kwa sababu tu anayesema la kipuuzi ni Y na unatakiwa kumpigia makofi. Ni kwa sababu hatujapata muda rafiki, hatujapata muda rafiki wa kujitambua ili tuwatambue wenzetu. Unatambua mwenzako, unajua namna ya kwenda naye na ili mfikie salama, kila kitu kiende vizuri. Ninafahamu zaidi, sio kila neno ni langu. Langu zaidi ni kufanya kile ninachojua na kuthibitisha ninachofanya kwenye jamii husika. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikishia njia bora na sahihi ni 4A9. Ndio suluhisho la changamoto zinazotukabili na zinawakabili wenzetu katika safari ya maisha. Inawezekana kwa mahaba yako tu unaamini jambo zuri linatengenezwa na mtoto wa Kimarekani au wa Kiingereza au wa Kichina au wa Kituruki. Hatuna njia ya kukulazimisha. Wajibu wetu ni kuendelea kukuelimisha ili ufahamu kuwa hata Tanzania kuna watu mahiri, mashuhuri, wanaweza kukuondolea changamoto zinazokabili na ukawa imara na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Hili ni jambo zuri na tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuyafanya haya tukiwa salama kabisa, na kila kukicha watu wanatutafuta na wanaendelea kunufaika na kile tunachokijua. Namshukuru Mungu sana tena sana kwa kuniwezesha kuyasema haya na kuyafanya haya na kuwa ni miongoni kwa kuwapa watu wengi faraja na hatimaye wanakwenda vyema zaidi katika safari yao ya maisha. Nikushukuru sana unaonisikiliza na kunifuatilia. Nikwambie, hakuna vita ya kushindwa. Tuko hapa kwa niaba ya kushinda. Kila siku changamoto zinazotukabili tunazitatua kwa sababu mbele yetu yuko Mungu, na Mungu ndiyo kila kitu kwetu na ndiye anatuwezesha kutufikisha hapa tulipo leo. Nimalize maneno yangu machache kutokana na muda sasa sio rafiki. Kesho ni siku nyingine. Tunaamini kwa uwezo wa Mungu atatufikisha, na akitufikisha tutachukua hatua madhubuti kuyafanya yale yanayostahiki kuyafanya siku ya kesho ili tufikie katika lengo. Lakini huenda una swali, huenda una wazo, huenda una ushauri. Wajibu wako ni kutumia 0752819047. Klipu zote, vitu vyote ukinitumia hiyo simu ni rahisi sana mimi kuwa kila wakati naikagua ili tufikie katika lengo ambalo sisi tunakusudia. Nikushukuru kwa mara nyingine tena kwa kunisikiliza, nikukaribishe kesho ni siku nyingine. Tumuombe Mungu atujalie tufike kesho salama, tuzungumze mengine. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.